Wafanyikazi wa umma wamekuwa na wasiwasi kwenda benki na kuambulia patupu kwa zaidi ya siku 13 sasa, huku mishahara ya mwezi Julai ikikosa kutolewa na serikali. Wafanyikazi wa serikali wamezoea kulipwa kati ya tarehe 20 na 30 kila mwezi.
And this is an issue which is now raising our concern as a union.
Sasa naibu wa rais amejitokeza kuzima wasiwasi huo na kuwapa wafanyikazi wa umma matumaini.
Wafanyikazi wa serikali mishahara yao imelipwa tayari. Sasa kila mtu afanye sehemu yake.
Serikali ilitoa kama sababu moja ya kucheleweshwa kwa mishahara hiyo kuwa ni mabadiliko katika wizara mbalimbali na majukumu yanayoletwa na mfumo wa ugatuzi. Sasa ikiarifiwa kuwa serikali ya kitaifa itatoa shilingi bilioni 70 hivi katika shilingi bilioni 210 zilizotengewa kaunti ili kuwalipa wafanyikazi mishahara, kwani kaunti haziko tayari kuchukua jukumu hilo. Hali hii imeibua hisia tofauti haswa kuhusu kucheleweshwa kwa kuchapishwa kwa majukumu yatakayotolewa na kaunti. Alhamisi, Seneti ilikuwa imeeleza wasiwasi wake kuwa kaunti 18 haziwezi kuchukua baadhi ya majukumu na kupitisha mswada kwa serikali kuu iweze kusaidia kaunti hizo zitakazolemewa. Hata hivyo, baadhi wanasema kuwa hatua ya serikali ni ya kulemaza ugatuzi.
Tunataka tupate zile functions ambazo zinatakikana sisi tutekeleze mashinani, lakini kufika wakati huu hakuna gazettement.
But if it is a clever way of trying to make sure that the money meant for devolution is reduced, we will fight it in accordance with the provisions of the Constitution.
It is a requirement of the law that nobody should be assigned role and functions for which they are not actually, they don't have capacity or ability to do those functions.
Kazi imeanza sasa, tuko na pesa kwa CDF, tuko na pesa kwa county, tuko na pesa national government. Tutahakikisha kwamba kazi hii yote inaenda mbele.
Magavana na maseneta wanatarajiwa kukutana na Rais Uhuru na naibu wake Ruto Jumatatu kuafikiana kuhusu majukumu ambayo kaunti zitaruhusiwa kuchukua. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.